بن حجر رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام من أدلة الأحكام في كتاب البيوع، باب شروطه وما نهي عنه. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل سلف وبيع، ولا شرطان في بيع، ولا ربح ما لم يضمن، ولا ربح ما لم يضمن، ولا بيع ما ليس عندك. رواه الخمسة، وصححه الترمذي وابن خزيمة والحاكم. وأخرجه في علوم الحديث من رواية أبي حنيفة عن عمرو المذكور بلفظ نهى عن بيع وشرط. ومن هذا الوجه أخرجه الطبراني في الأوسط وهو غريب، والحديث حسن بطرقه. قال الحافظ في التلخيص: رواه مالك بلاغا والبيهقي موصولا من حديث عمرو بن شعيب، وصححه الترمذي، وله طرق أخر عند النسائي والحاكم من طريق عطاء الخراساني عن عبد الله بن عمرو، ولكن قال النسائي: عطاء لم يسمع من عبد الله بن عمرو. وفي البيهقي من حديث ابن عباس، وفي الطبراني من حديث حكيم بن حزام. وقال الشوكاني: الحديث صححه ابن خزيمة والحاكم وابن حبان، وهو عندهم من حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده، وأخرجه ابن حزم في المحلى والخطابي في المعالم والطبراني في الأوسط. وعن عمرو بن شعيب، imepokewa kutoka kwa Amr bin Shuaib, an abihi an jaddihi, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake. Babu yake ni Abdullah bin Amri, Abdullah bin Amri ambaye ni sahaba. Amepokea kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake, yani babu baba yake. An jaddihi ni jaddu abihi, an jaddihi yani jaddu abihi, wa huwa Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma. Qal, amesema Abdullah bin Amr, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yahillu salafun wa bay'un, si halali kukopa na kuuza. La yahillu salafun wa bay'un, si halali salaf, yani kukopa, wa bay'un kadhalika na bei na kuuza. Wala shartani fi bay'in, wala kadhalika si halali masharti mawili katika bei moja. Wala ribhu ma lam yudhman, wala kupata faida kwa kitu ambacho hakijadhaminiwa, hakijaingia katika dhamana. Wala bai'u ma laysa indak, wala kuuza kile usichokuwa nacho. Wala bai'u ma laysa indak, na wala kuuza kile ambacho huna. Yote hayo ameyakataza Mtume sala sallam, akasema si halali. Rawahu al-khamsatu, wameipokea hadithi hii wanawachuoni watano. Wasahahahu at-Tirmidhi. Tukisema khamsa nakusudia al-Imamu Ahmad wa Abu Dauda wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah, yani al-khamsa min as-sab'a, khamsatu min as-sab'a, yani ma ada ithnataini au ma ada ithnaini al-awwalaini, yani ukitoa Bukhari na Muslim Ndio khamsa katika wanawachuoni as-sab'a. Kwa hiyo umepokea khamsa, na katika hao khamsa ni Imamu Tirmidhi wa sahahahu, na ameisahihisha Imamu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah, na ameisahihisha kadhalika hadithi hii al-Imam Ibn Khuzaimah wal-Hakim, kadhalika al-Imam al-Hakim. Imam Ahmad juzu ya pili ukurasa wa 172, na katika Sunan Abi Daud ni hadithi nambari 3504, na katika Jami'u Tirmidhi ni hadithi nambari 1234, na katika Sunan Ibn Majah ni hadithi nambari 2188. Na al-Imam al-Hakim ameitaja katika al-Mustadrak, kadhalika katika Ma'rifatu Ulumi al-Hadith hadithi nambari 128, na al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Awsat hadithi ni nambari 4361. Tayib, wa akhrajahu fi ulum al-hadith, na al-Hakim ameitaja hadithi hiyo katika ulum al-hadith, yani ma'rifatu ulum al-hadith, min riwayati Abi Hanifa, katika riwaya Abu Hanifa an Amr al-madhkur, kutoka kwa Amri ambaye ametajwa bilafdhi naha an bay' wa shartin, kwa lafdhi naha an bai'in wa sharti, amekataza bei na sharti, hakuna wala shartani fi bai'i, bali katika lafdhi hilo kuna naha an bai'in wa shartin. Asema wa min hadha alwajhi akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat, na kwa wajihi huu amepokea Imamu at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Awsat, wa huwa gharibun, nayo ni hadithi gharib. Al-Majd bin Taymiyyah katika kitabu chake Al-Muntaqa amenakili maneno ya al-Imam at-Tirmidhi aliposema hadha hadithun hasanun sahihun, kisha akasema wasahahahu al-Hakim, hadithi hii ni hasan sahih na amesahihisha al-Imam al-Hakim, na akasema Hakim hadithun sahihun ala sharti jama'atin min a'immati al-hadith, kuwa hadithi hii ni sahihi hiyo katika masharti ya jamaa katika aima wa hadithi. Na kadhalika amesahihisha hadithi hiyo Ibn Khuzaima na Abdul Haqi al-Ishbili na Al-Mundhiri na kadhalika al-Imam Ibn al-Qayyim. Tayib, anasema la yahillu bay'un wa salaf, la yahillu salafun wa bay'un, la yahillu salafun wa bay'un. Wa salaf huwa bifathatayn ay qardun, qardun kukopa au kukopesha, na maana yake au tafsiri yake wanawachuoni wametafsiri kwa tafsiri nyingi kuhusiana salafu wa bai', lakini tafsiri ambayo iko aqrab ila sawab ni ile ambayo amesema Ibn al-Wazir, ittafaqu ala annahu la yajuzu bay'un wa salafun, wa huwa anafasiri bay'un wa salaf an yabi'a ar-rajulu as-sil'a ala an yuqridahu qarda. Bay'un wa salaf ni mtu kuuza bidhaa lakini kwa sharti ya kukopeshwa. Mtu amekuja, bwana, mimi nina shida, naomba uniuzie kitu fulani, nahitajia ardhi mathalan kwa ajili ya kilimo au kwa ajili ya kuweka mifugo yangu, kwa hiyo mimi nahitajia. Namwambia sawa, mimi nitakuuzia ardhi, nilikuwa siuzi, lakini kwa ajili yako mimi nitauza, lakini sharti nikopeshe shilingi milioni 2. Kwa sharti unikopeshe shilingi milioni 2, nitakuuzia mimi. Kwa hiyo sura hii ndio aliyotaja Ibn al-Wazir. Kadhalika Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ameitaja sharti na akatoa maelezo akasema, li'annahu dhari'atun ila an yuqridahu alfa mathalan ويبيعه سلعة تساوي 800 بألف أخرى، فيكون قد أعطاه 1000 وسلعة ب800 وأخذ منه 2000، وهذا عين الربا، فلولا هذا البيع ما أقرضه، Walaula aqdu alqardhi mashtara dhalik, walaula aqdu alqardhi mashtara dhalik. Yani mfano dharia hii ya riba inakuja vipi? Ni njia ya kuingia katika mlango wa riba, kwa sababu mtu anamwambia mtu anamkopa mtu shilingi 1000, nikopeshe shilingi 1000, nikopeshe shilingi 1000, kisha anamuuzia bidhaa kwa shilingi 80. Nikopeshe shilingi 1000, sawa, lakini nakuuzia na hii bidhaa kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 80. Kwa hiyo anachukua kutoka kwake 2000, leta shilingi 2000, nataka 1000 mimi, hii iko pembeni. Alafu lakini kwa sharti hiyo, huo mkopo wako sawa, nataka mkopo, lakini kwa sharti unanunua bidhaa hii kwa shilingi labda 800, sawa, ukauziana. Sasa kama lau kwamba si hii bei asingekopa, au si kama si kukopa huku asingenunua. Kwa hiyo tayari kumeingia mambo mawili ambayo hayahusiani katika bei moja. Fadhali ingekuwa ni kitu, kila kitu kiko katika upande wake bila kushurutisha. Mfano, mtu anakuja anakwambia, bwana, mimi nimekuja kukopa, nina shida ya shilingi 1000. Na wakati huo huo akakukuta wewe unauza kitu fulani labda kwa shilingi 500, akaamua kununua kwa khiari yake, ewa niuzie kitu hiki, taibu shilingi 500 hapo, akanunua. Ni masala mawili tofauti, hakuna sharti, kila moja ni swala imejitegemea. Haina maana kwamba atakayekuja kukopa basi asinunue, lakini tunachokizungumza ni sharti kwamba sitokuuzia au sitokukopesha, sharti ununue, au bei mbili katika wakati mmoja. Kama zamani kipindi kile cha nyuma, bidhaa ni adimu humu mwetu, hakuna kitu kinachopatikana kiurahisi, hata kama una pesa. Maduka ni ya ujamaa, maduka ya serikali ya kijiji. Ukifika wataka sukari, waambiwa ukitaka sukari nunua na sabuni, la sivyo hatukuuzii. Na kweli usipouziwa hakuna mahali pa kwenda kununua, utakwenda kununua wapi? Na huwezi kula pesa, na hakuna mtu akukusaidia, njaa tupu. Kwa hiyo hiyo kuuza, hiyo kununua kwenyewe mpaka mpange foleni, mapanga foleni na mpanga mawe yenu, pengine tangu asubuhi masubiri chakula chaje saa 11 jioni. Kija hapo mwanzo kupigana ili upate unga wa kula chakula ambacho ilikuwa mle mchana, mtakula usiku. Kwa hiyo waambiwa lazima ukinunua hili ununue hiki. Hizi ni bei mbili katika bei moja. Wanunua kitu usichokitaka, ila umelazimishwa kununua kwa sababu unahitajia kitu fulani. Jambo hili ni haramu, halifai. Kadhalika asema wala shartani fi bai'in, kwa sababu kuna masala kama manne hapa, kuna fakarati nne. Fakra ya kwanza ni hiyo bai'un wa salafun wa bai'un, na fakra ya pili wala shartani fi bai'in, wala kuweka masharti katika bei, sharti mawili katika bei. Kuna tafsiri nyingi katika hili pia vile vile, lakini wana Hanabila wanasema tafsiri yake ni kwamba mtu anashurutisha yule mnunuzi, sasa anashurutisha kumshurutisha yule mwenye kuuza. Nikisema lugha ya mnunuzi inafahamika. Wanasema imetafsiriwa kwa tafsiri nyingi, lakini Hanabila wao wanatafsiri kwamba ni mushtari, mnunuzi, mshitari. Waswahili pia wanasema mshtari au mshtiri, kwamba mwenye kununua, yule mwenye kununua. Tayib, kwa hiyo yule mushtari anasema kumwambia yule muuzaji, mchuuzi anayeuza, Amenunua kwake labda mathalan nguo, amshartisha, anamwambia sharti an yafsila thawba almabi' wa yukhitahu, lazima aikate ile nguo ambayo yenye kuuzwa na vile vile aishone, kama ni kitambaa, lakini kwa sharti lazima uikate, alafu pia vile vile uishone nguo, si uniletee kitambaa. Yani kitambaa kishakinunua ashurutisha ndani yake kwamba lazima kishonwe. Fala yasih, haitosi hiyo, kwa sababu hii imekusanya ndani yake masharti mawili, imekusanya masharti mawili na hadithi imekataza hilo. Lakini tafsiri iliyo bora zaidi ni ile ambayo ameitaja Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim, akafasiri shartani wa bay' wala shartani fi bay'in, ni kama vile bai'ul 'ina. Tafsiri ya bai'ul 'ina ni ipi? Ni mtu anakwenda kukopa, hana chochote mfukoni, labda pengine amekwenda kukopa shilingi 1000 au shilingi 10,000. Afika pale ambiwa, bwana, kama unataka 10,000 nunue hiki kitu hiki, kama ni saa au redio, kwamba nimekuuzia hii redio hii kwa shilingi 20,000, lakini utakuja kunilipa mwisho wa mwezi, utanilipa mwisho wa mwezi. Tayib, mwisho wa mwezi au baada ya mwaka au baada ya miezi 6 utakuja kulipa. Lakini mimi tena hapo hapo unageuka, namgeukia yule bwana na kinunua kile kitu ambacho nimemuuzia kwa shilingi 20,000, mimi ninakuja kiuza kwa shilingi 10,000, nakuja kukinunua kwa shilingi 10,000 ambacho nimemuuzia 20,000 na kinunua kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo tayari ameondoka na ile shilingi 10,000 yake alikuwa amekuja kuikopa, lakini anaondoka vile vile na deni, ana deni jingine. Kaja kukopa shilingi 10,000, lakini ameondoka na shilingi 10,000 hiyo alikuja kuikopa, alafu atakana kuilipa, alafu ana shilingi 10,000 nyingine ya ziada ambayo kauziwa hiyo redio, na baadaye akaiuza hapo hapo naye kwa shilingi 10,000. Unaelewa? Nadhani jana tulieleza hiyo bei al-aina. Mtu anakuja kwako ana shida ya shilingi 10,000, bwana, na shida ya shilingi 10,000 nikopeshe. Anamwambia sasa hiki kitabu mimi nakiuza shilingi 15,000, chukua hiyo shilingi 15,000 utaniletea mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi huu ukifika niletee shilingi 15,000 yangu. Sawa. Yeye hana hata shilingi mfukoni. Kwa hiyo ana kitabu tuna shida yake shilingi 10,000. Sasa hichi kitabu itabidi mimi nikakiuze. Niuzie mimi. Niuzie mimi. Nitakupa shilingi 10,000. Wakati mimi nishamuuzia shilingi 15,000 na atakuja kuilipa mwisho wa mwezi. Niuzie shilingi 12,000, 10,000 bwana, chukua hii 10,000. Achukua shilingi 10,000 atoa kitabu. Kwa hiyo kaondoka na shilingi 10,000, wakati amekuja hana deni na mtu. Lakini anaondoka sasa ana deni na kitabu hana, ana deni mara mbili. Ana shilingi 10,000 lakini kwa leo shilingi 15,000 ambazo atakuja kuzilipa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo hii ni bai'ul ina, na hii ndio tafsiri ambayo wanahitaji wanawachuoni ya bai'ul ina. Tumeeleza jana, baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba vile vile bai'ul ina ni mtu au bei mbili katika bei moja ni bai'ul ina. Maana yake ni mtu anakuja unamwambia redio hii ninaiuza kwa shilingi 20,000 kesh, ukitoa pesa kesh utachukua shilingi 20,000, yani kwa shilingi 20,000. Lakini kama utalipa kidogo kidogo au baada ya muda nitakuwa nauza shilingi 25,000. Kwa hiyo hii pia ni bai'ul ina, na hii ni tafsiri ambayo anaieleza au anaitoa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kuhusiana na bai'ul ina. Lakini wanawachuoni wengine wanasema sio bai'ul ina, Hii inaitwa bai'u taqsit, si katika bai'u al-ina. Na hiyo ndio kauli sahihi kwamba si bai'u al-ina. Tumeelewana? Tayib, kisha asema wala ribhu ma lam yudhman. Katika kipengele cha tatu asema kadhalika mtu asipate faida kwa kile ambacho hakijadhaminiwa. Ma lam yudhman, kwa kile ambacho hakijadhaminiwa. Yani vipi? Kadhalika katika hili kuna tafsiri nyingi za wanawachuoni, yani wanawachuoni wametofautiana katika kufasiri neno hili, lakini kauli ambayo ina nguvu ni mtu mnunuzi mathalan anakuja dukani au anawaagizia jubah. Jubat ni watu wenye kuleta mali kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, wanakwenda kuchukua mali mahali fulani, wanazileta katika mji fulani. Kwa hiyo mimi tayari nishanunua, mathalan nimenunua mali, labda nimenunua gari kutoka kwa mtu. Bwana, unakwenda Dubai, unakwenda kuleta magari, na mimi nataka gari sampuli fulani, hii hapa pesa yangu, pengine dola 5,000 hizi, nataka gari bwana. Mimi sijakabidhiwa gari ile, tayari nishatafuta mteja huku namuuzia. Bwana, unajua nina gari yangu model fulani, gari sampuli fulani, kwa hivi na hivi. Shilingi ngapi? Leta dola 10,000 tu. Sawa basi mimi nitakupatia kesho inshallah. Waleta dola 10,000, wasubiri gari ije ambayo wewe mwenyewe bado haijaingia katika dhamana yako. Ushauza tayari, umechukua umetia pesa mfukoni. Ndio hiyo inaitwa wala ribhu ma lam yudhman. Kwa hiyo ushakula faida tayari, faida tayari uko nayo, lakini bado haujaingia katika dhamana. Kivipi? Ndio asema ma lam yudhman. Kwa maana ya vipi? Kwa maana ni kwamba idha baaha qabla qabdhiha faqad rabih fi sil'atin laysa alayhi dhamanuha law talifat. Atakapokuwa ameuza kabla ya kukabidhiwa hiyo gari, maana gari haijakabidhiwa na huyo mtu aliyempa akamnunulie, hajamkabidhi gari. Sasa kama akiuza kabla hajakabidhiwa hiyo gari, ni kwamba atakuwa ameuza kitu ambacho kilikuwa hakijaingia katika dhamana yake, na lau kama kitaharibika, kama gari itaharibika au pesa zitapotea, atalipa huyo aliyepoteza pesa. Dhamana itakuwa kwake, si kwake yeye. Si mnaelewa? Yeye ametoa pesa, nendeni au nenda kanunulie kitu fulani au niuzie kitu fulani. Kwa hiyo ndio amekwenda kununua au kanunulia kitu fulani, ndio kimekwenda kununuliwa, hajakabidhiwa tayari, yeye kashauza tayari. Sasa mathalan tujalie yule aliyempa akamnunulie, kama ile gari mathalan aliyoinunua labda ikaibiwa kabla hajakabidhiwa yeye, au ikaharibika, au kama pesa mathalan zikapotea, itakuwa pesa hiyo au gari hiyo kwenye dhamana ya nani? Ni kwa dhamana ya huyo mtu mwingine ambaye amekwenda kuinunua, haiko kwenye dhamana yake. Kwa hiyo ameuza kitu ambacho hakijaingia katika dhamana yake, ndio maana yake. Ameuza kitu ambacho hakijaingia katika dhamana. Wala ribhu ma lam yudhman. Kadhalika bei hiyo la yajuz, ni biashara isiyofaa, pamoja na kwamba watu wanauziana, pamoja na kwamba watu wanauziana. Kwa hiyo tunatoa mfano wa gari, hata kama ikiwa ni kitabu, hata kama ikiwa ni kalamu. Mtu shaagizia kalamu fulani, bwana niletee kalamu au niletee daftari au niletee kitabu, waambia nipe mtu akataka kitabu, mimi ninacho kitabu bwana, nimeagizia, kama wataka nitakuuzia. Shilingi ngapi? Tayari. Lete shilingi 10,000 tu bwana. Mimi nitakupa shilingi 8,000. Lete. Atoa, asubiri kitabu kiletwe, ambacho ameuziwa kitabu ambacho bado hakijaingia dhamana katika dhamana ya yule aliyekiuza. Biashara hiyo ni haram, haifai.
Arabia, wala bai'u ma laysa indak. Sampuli ya nne au fakra ya nne aliposema na wala usiuze wala kuuza vile vile, si halali kuuza kile ambacho huna, hakiko katika milki yako. Wanawachuoni wanavyotafsiri ni kama vile ambavyo imepokewa kutoka kwa Hakim bin Hizam, ambayo ni hadithi ameipokea Imam An-Nasai nambari 4534, alisema kwamba nimwambie ya Rasulullah, yaatini ar-rajulu fayuridu minni al-bay'a laysa indi. Mwambie Rasulullah, ananijia mimi mtu anataka kununua kutoka kwangu kitu ambacho sina mimi. Faabta'uhu lahu min as-suq, mimi ninakwenda kumnunulia yeye sokoni, alafu ninakuja kumuuzia. Bwana, mimi nataka mbuzi bwana. Nataka mbuzi. Mbuzi sampuli gani? Nataka beberu mimi kwa ajili ya shughuli hiyo, kwa ajili kadha, na walima mimi. Tayeb, basi leta shilingi 40,000. Na mimi sina hapa, lakini akinipa shilingi 40,000 nitafanya maarifa mimi, nitafuta. Natafuta kwa shilingi 30,000 au 28,000, napata, namletea bwana, hili beberu lako. Wewe sio na wasiwasi, subiri tu hapo hapo. Unakuja unamletea. Wewe shida yako si mbuzi bwana, wewe una wasiwasi gani bwana? Wewe leta hela. Huna lakini mbuzi huyo. Maana kuna watu wanaitwa Mission Town, ndio kazi zao hizo. Wanakula mali za watu kwa dhulma, kwa njia hiyo. Wala tabi wala bay' ma laysa indak, wala si halali kuuza kile ambacho huna. Unaelewa? Sasa hii inafanana kwa sura fulani na bei nyingine tu bei usalam, lakini ziko tofauti, haziingiliani, ni bei tofauti. Na wengi katika watu wasiofahamu wanachanganya bei hizi mbili katika mahali pamoja. Lakini sura hii tuliyoitaja, mathalan mtu anakuja ataka mbuzi, wewe huna wala hujulikani kwamba ufuga mbuzi, lakini maarufu kwamba wajua kwamba unaweza kuhangaika vipi ukapata. Lazima nitakuuzia bwana, unapatana bei kabisa. Tofauti na kumwambia mtu nitafutie, anakwenda kutafuta, alipokwenda kutafuta anakuletea, unafanya maelewano na yule mwenye mbuzi, au tayari yeye kaelewana mwenye mbuzi, bwana wewe niwakilishe katika hili, wewe ni agent wangu, nenda kauze, kaelewane naye. Hilo ni swala jingine, si unaelewa? Unaweza ukamfuata mtu hana kitu, lakini ukajua kwamba huyu ni mwepesi wa kukipata kitu hicho. Bwana, mimi nina shida ya kiwanja, au mimi nina shida ya shamba, nitafutie. Yeye kwa ule wenyeji wake alionao na umaarufu wake, anaweza akaingia hapa, akitoka tayari atakupa jawabu kwamba kiwanja kipo au hakuna, shamba lipo au hakuna. Akaja akakwambia bwana, shamba limepatikana, lakini mwenyewe labda anataka milioni 5. Haya ni masala mengine sasa. Lakini swala tunalozungumza sisi hapa ni mafunga mapatano kabisa. Bwana, mimi nina shida ya kiwanja, unazo milioni 4 hapo? Unazo? Sasa lete pesa ya kiwanja mara moja tu. Kwa hiyo tutapatana kabisa milioni 4, mimi natoka ninakwenda kununua kiwanja kwa mtu, au ninakwenda kununua shamba kwa mtu, au ninakwenda kununua kitu kwa mtu kwa pesa ile ambayo nimenunua kutoka kwako, nimekuuzia kitu hewa, alafu baadaye ndio ninakuja kwamba hiki hapa. Hapo panakuwa pana bei ambayo umeuza, umefanya biashara ya kitu ambacho huna. Wala bai'u ma laysa indak, wala kuuza, si halali kuuza kile ambacho huna. Maana kuna watu wengine wanaweza kutoka hapa alafu akifika huko jifanya wao ndio mission town na mission zao za kula mali za watu kwa haramu, kwa njia ya haramu. Allah tabaraka wa taala amekataza hilo, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil. Kwa hiyo hadithi ina vipengele hivyo vinne. Wala tabi ma laysa indak, na wala usiuze kile ambacho huna. Kadhalika katika riwaya la wala bai'in wala Wanaha an bai'in wa shart. Sasa hapa kuna qarar ambayo imeletwa na Al-Mujamma' al-Fiqhi al-Islami kuhusiana masala ya qabdhi. Labda nisome kwa ufupi, alafu kuna faida ndani yake katika suala hili, na hili linahusiana na kipengele wala ribhu ma lam yudhman, wala vile vile haifai kupata faida kwa kitu ambacho hakijathaminiwa, kwa maana ya kwamba hakijaingia katika dhamana, hujakabidhiwa. Haifai kuuza kitu ambacho hujakabidhiwa bado, umekinunua lakini bado hujakabidhiwa, haifai kukiuza kitu hicho. Hujapewa, hujakiingiza katika mkono wako, katika hauza yako, haifai kukiuza kitu hicho mpaka ukipate. Tayib, kuna mambo yanakuwa yanaingia na mengine yanatoka. Je, mathalan mkulima analima kama ni machungwa au maembe au mahindi, na shambani kwake yapo maembe yale pale yanaonekana au machungwa, na tayari yashakuwa tayari yameshaiva au yashakomaa tayari, haiwezi kuharibika tena illa yasha Allah, lakini yamesalimika kwa maana kwamba sasa unasubiriwa wakati wa kuvuna tu. Maana kuna tofauti wakati mtu anapanda sasa mahindi au mathalan kama ni michungwa ndio yapandwa sasa. Kadhalika kuna tofauti wakati imetoa maua. Kadhalika kuna tofauti hali ya kwanza na hali ya pili na hali ya tatu, pengine tayari matunda yashaanza kudhihiri lakini bado machanga. Kadhalika kuna tofauti na hali ya nne wakati matunda tayari yashakomaa. Katika hali hizi tatu zote tulizozitaja za mwanzo, bado kuna hatihati. Inawezekana akafanikiwa asifanikiwe, mara matunda yameharibika, yote yameharibika, yamekuwa hayafai. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kuuza matunda kabla ya kudhihiri salaha yake, kabla hajasilihi, hajakuwa hajakomaa. Tutasoma huko mbeleni katika hadithi zifuatazo. Kwa maana hiyo ni kwamba mafuhumu yake kuuza matunda baada ya budhuwi salah ni kitu jaiz. Itafaa kuuza matunda yaliyokomaa hata kama bado yako shamba. Je, sasa swali linakuja hapo, je, kufanya hivyo itaingia katika wala bai'u ma laysa indak, wala si halali kuuza ambacho huna? Jawabu ni kwamba haitoingia, kwa sababu kama ni mahindi yako au ni machungwa ni yako, unamiliki wewe, ni yako na unayo. Na unapoambiwa kwamba unayo, si lazima kwamba sasa unayo kwa maana kwamba yako chini ya mvungu wa kitanda chako au yako ndani ya mfuko wako. Hata kama yako shamba kwako, lakini ni yako, kwa hiyo unayo. Naelewa? Kwa hiyo wala tabi ma laysa indak au wala bai'u ma laysa indak, haishurutishi al-india kwa maana kwamba iwe iko mfukoni au una jikapu lako umebeba watembea nayo wauza. La, hata kama yakiwa yako shamba, watu wanakuja kununua kwako, ni yako hayo. Lakini mathalan huna hilo shamba wala huna unachokimiliki, wasubiri wewe ukanunue, alafu ndio ujeuza kwa watu. Kwa hiyo wategemee mitaji ya watu, wachukua pesa za watu, zile pesa za watu zile ndio wewe ukanunue vitu vya wao, vitu vyako, alafu jiwauzia. Hilo sio sawa sawa. Sasa masala ya qabdhi katika qarari ya Mujamma al-Fiqhi inasema: bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi. Inna majlisa mujamma' al-fiqh al-islami المنعقد في دورة مؤتمره السادس بجدة في المملكة العربية السعودية من 17 إلى 23 شعبان سنة 1410 الهجرية الموافق ب14 إلى 20 آذار يعني مارس سنة 1990 ميلادي، بعد اطلاعه على البحوث الواردة إلى المجمع بخصوص موضوع القبض Suwaruhu au mawdhu' alqabd suwarihi وبخاصة المستجدة منها وأحكامها واستماعه للمناقشات التي دارت حوله. قرر يعني المجلس أولا قبض الأموال كما يكون حسيا في حالة الأخذ باليد أو الكيل أو الوزن في الطعام أو النكل أو والتحويل إلى حوزة القابض، يتحقق اعتبارا وحكما بالتخلية مع التمكين من التصرف ولو لم يوجد القبض حسا. وتختلف كيفية قبض الأشياء بحسب حالها واختلاف الأعراف فيما يكون قبضا لها. المجمع الفقهي ambayo ni majlis ilikaa katika daura ya sita katika mji wa Jidda, Saudi Arabia, tarehe 17 mpaka 23 mwezi wa Shaabani 1410, ambayo ni sawa tarehe 14 mwezi Machi 1990. Baadhi ya wanawachuoni walikaa baada ya kuzipitia research ambazo zimefanyika zikaletwa kwa mujamma, hasa hasa zinazohusiana suala la qabdhi, kukabidhi, hasa katika sura ambazo au kwa sura zake, na hasa hasa katika mambo yaliyozuka mapya na hukumu zake, na kusikiliza munakashati ambazo zilipita katika maudhui hiyo. Majlisi ikakariri haya yafuatayo. Ile kamati ya wanawachuoni ikapitisha haya yafuatayo. Jambo la kwanza, masala ya kukabidhi katika mali kama vile inapokuwa kihisia. Mathalan, pokea hii, mtu akapokea kihisia, akapokea vile vile, yani kuchukua kwa mkono mathalan, au kupima kwa kutumia kaili kama ni gunia, au kutumia ndoo au vitu vinginevyo, au kwa kutumia wizani. Wizani ni kutumia mizani, uzito wa ujao, kwa sababu kuna kuzingatia masala ya uzito, vipimo katika masala ya uzito, kadhalika kuangalia masala ya ujao. Kujaa, kuna vitu vingine vinapimwa kwa kujaa. Hii ni gunia limejaa, na hili ni gunia, na au tumeuza debe moja la asali na debe moja na debe nyingine mathalan la mafuta. Kwa hiyo tunaangalia ujao. Kuna vitu vingine vinauzwa kwa kuzingatia wazni, wizani. Unaelewana? Wizani kwamba uzito wake, kama imepimwa sukari kilo 5, kwa hiyo haiangalii kwamba sukari imejaa debe, inaangaliwa kwamba ni kilo ngapi. Kwa hiyo kaili ni kuangalia kwa kupima kwa ujao, kama vile lita ni ujao vile vile. Na vile vile kuna vipimo vya uzito ambayo ni wazni. Kwa hiyo kukabidhiana kunapatikana katika njia za kihisia kama vile kupokea mkono kwa mkono, kadhalika masala ya ujao na vile vile kwa uzito, au nakli au kuhamisha, watahawili na kubadilisha, ila hauzati alqabid, kwenda katika himaya na hauza yule mwenye kupokea. Kadhalika suala hili linapatikana kwa kuzingatia vile vile kuachia kitu pamoja na kummakinisha kutumia kitu hicho yule ambaye amekinunua. Kuna vitu vingine hakuna masala kukabidhiana, yaani kukabidhiana kwamba kama ni kiwanja, haya kiwanja hiki mathalan mtu akaenda akakigusa, basi nishakinunua. Watu hauziani namna hiyo, ni kwamba unafanywa takhlia, unaachiwa, mtu anakumakinisha kwenye kukitumia. Au kama ni nyumba amekukodisha, bwana ndio hiyo tayari, ni kwamba amekuruhusu wewe sasa uikae nyumba hiyo. Ndio kukabidhiana kwenyewe kunakokuwa. Sasa kukabidhiana kuna sura tofauti. Asema watakhtalifu kaifiyatu qabdhi al-ashyai, inatofautiana ile namna ya kukabidhiana vitu bihasabi haliha, kwa hali yake, kwa kuzingatiwa hali yake. Sisi tunaelewana? Masala ya kukabidhiwa, unapoambiwa kwamba usiuze kile ambacho hujakabidhiwa, haina maana kwamba kukabidhiwa ni lazima ubebeshwe. Weka mgongo, wapisha hii hapo certificate yako tayari bwana, nenda, ndio tayari ukakabidhiwa. La, sio lazima iwe hivyo. Kuna vitu vingine ukishapewa wewe ruhusa sasa kwamba haya tumia, ni kwamba tayari ushapata takhlia na ushapata tamkini ya tasarruf katika kitu hicho. Kwa hiyo kila kitu kina namna yake kukabidhiana. Wa ikhtilafi al-a'raf fima yakunu qabdan laha, na kuna tofauti za a'rafu za ada katika mahali, namna ya kukabidhiana inakuwaje. Kuna baadhi ya sehemu ukikabidhiwa maana yake ni kwamba kukabidhiwa labda ni namna fulani. Kila watu na ada zao na sehemu zao au urufu zao. Kadhalika katika Asema thaniyan, jambo la pili katika sura za kukabidhiana ambazo zinazingatiwa katika hukumu na katika sheria ni mtu kuandikiwa cheki, alqaid almasrafi limablagh min almal fi hisabi alamil. Mtu akaandikiwa cheki, bana, sasa ule mzigo wako ndio huu, akakabidhiwa cheki namba fulani na hii hapa kwa madhumuni fulani, nenda. Au kama ni pesa zikahamishwa katika akaunti ya yule mtu kwamba tumeshaingiza tayari, inakuwa ni qabdh. Pengine mwenyewe yuko Amerika, amenunua kitu au ameuza kitu na kitu kiko hapa, kwa ile nyumba yangu bwana iuzeni na pesa zangu niingizeni kwenye akaunti. Kwa hiyo anakwenda kuingiza pesa zake, ni mamilioni ya pesa yaingizwa pale, aambiwa tayari. Kwa hiyo hiyo ni qabdhi tayari, qabdhi ashapata ya pesa yake, na huyu naye atakuwa ashapata qabdhi kwa namna fulani nyingine. Kwa hiyo hii vile vile inazingatiwa ni sampuli katika sampuli za qabdhi. Lakini hii tumesema kwamba haifai katika vitu ambavyo vinaingia ndani yake riba, vinavyotakikana kuuzwa yadan biyad, tena mithlan bimithli au yadan biyad. Kama ikiwa masala mkono kwa mkono, haitofaa kuuza dhahabu mathalan kwa kutumia cheki kama tulivyoeleza. Lakini kama kwa kuingiza mali katika akaunti wakati huo huo na mtu akachukua mali hiyo aliyonunua, ni jaiz kisheria. Wallahu ta'ala a'lam. Inshallah hadithi nyingine itakayofuatia itazungumzia masala ya bei al-urbani au al-urbun. Haya masala ya buyu yatalazimika watu kwenda kidogo kidogo, kwa sababu kila hadithi inajitegemea na ina maelezo yake tofauti. Kila hadithi inajitegemea na ina maelezo yake tofauti. Kwa hiyo tusichanganye masail ambayo yako tofauti yasiyofanana. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali lolote katika maudhui hii? Naam.
Katika sharti za biashara ya bei, maana kiwango kinatakiwa pia kinajulikana.
Naam.
Sasa mfano katika unataka kuuza matunda ambayo yako shambani, maana kile kiwango hakijulikani.
Inajulikana?
Kataa.
Hapana. Watu kwa utaalamu, kuna masala ya kharsi, mtu anakwenda kupima tutajua kwamba hizi ni tani fulani. Kwa hiyo wewe unataka kiasi gani bwana? Mimi nataka mahindi gunia 20 basi. Gunia 20 eneo hili hapa ni gunia 20. Lakini tayari ishakomaa, inajulikana kwamba mahindi ya kilimo eka ngapi yataka gunia ngapi. Watu wana utaalamu huo, masala ya vipimo na vya kukadiria. Mahindi yakiwa yamelimwa, kuna baadhi ya maeneo ukilima eka moja upata gunia ngapi? Gunia 10, 15, yategemea na mahali. Kuna sehemu nyingine ukilima eka 2 upata gunia moja. Kwa hiyo kila mahali wanatofautiana sehemu na sehemu. Kwa hiyo na watu wanajua kukadiria kwamba hapa kawaida, maana mtu analima miaka 20, miaka 30 analima na anaona ile hali jinsi ilivyo kila mwaka analima, anajua kwamba hapa mimi nikilima kiasi fulani ndio kiasi fulani. Na watu wanafahamu hivyo. Kwa hiyo hiyo itazingatiwa. Hiyo itazingatiwa na itakubalika. Lakini kama haifahamiki haifai kuuza, kwa sababu lazima kile chenye kuuzwa kifahamike na wingi wake pia, na thamani pia ifahamike, na kama makopeshana pia muwekeane muda ambao ni maaluma. Mfano, bwana nikopeshe shilingi 30,000, nahitajia shilingi 30,000. Taibu, utanilipa lini? Nikipata bwana nitakuletea hela yako. Kweli nikipata tu. Lini? Nikipata tu mimi nakuletea. Haina muda. Hiyo hakuna biashara namna hiyo. Haifai namna hiyo. Lazima ijulikane. Asemaje Allah tabaraka wa taala katika Baqara, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Alafu hapana, kuna katikati pana aya ni ndefu, katikati kuna kipengele ay yaktubuhu saghiran au kabiran ila ajalin. Naam, kuna kipande cha aya nasema hivyo katikati ya hii aya, wala ya'ba katibun an yaktubahu, mpaka kufikia hapo, wala tasamu an taktubu saghiran au kabiran ila ajali. Kwa Mpaka muda, masala ya deni kwa muda lazima iwe kwa muda umewekwa, hakuna masala kwamba ila ma sha Allah. Tayib, naam.
Yaani kwamba kwa mfano mimi sasa hivi wamachinga, ukienda mjini mtaa machinga sasa hivi wanakuwa wanatumia sana njia hiyo ya kuuza. Yaani unampa hela anaenda anakununulia kwenye duka la jirani bidhaa hapa anakuja kukupa. Ina maana itakuwa inaingia moja kwa moja katika hiyo.
Yani nakuwaje?
Yaani wamachinga sasa hivi wana mtindo, na maana ukitaka kwenda kununua bidhaa anakuambia bidhaa sina, nipe hela mara moja, naenda kununua kwenye duka la jirani, anakuja anakuuzia.
Anakuambia kwamba hii sina, nikakununulia, sio? Kama masala kwenda kununulia, masala mengine haitaingia katika makatazo. Mtu akwambia bwana hapa hamna, lakini acha nikuchukulie duka ile pale, nakwenda kuchukulia, si kwa maana kwamba yeye akuuzia, anakwenda kununulia duka jingine, hiyo yafaa. Lakini kama mathalan kama tulivyoeleza, yeye hana alafu anakwambia subiri kwanza, kaa leta hela, pengine nishakuuzia shilingi 8,000 bwana. Haya 8,000, ushatoa 8,000 yako, anakwenda kuzunguka kwenda kutafuta kwa mahali kwa shilingi 5,000, anunua anakuletea. Hii haifai. Hii nadhani sura mbili tofauti, sio? Kama ikiwa anakwambia ni shilingi 8,000 bwana, lakini mimi sina, wacha nikakuchukulia pale. Kitaka utakuwa na hiari, wacha niende mwenyewe au kaniletee bwana, mimi nimechoka bwana. Haya ni masala mengine. Haya ni masala mengine, lakini tabei na maelezo yake, masala ya kuuziana kwa mnada kwa mitumba insha Allah. Naam.
Mfano kuna mtu labda ana kitabu chake, anasema mimi kitabu changu hiki ya bidhaa ya 10,000.
Yaani bila kukabidhiwa wewe, bila kukabidhiana chochote. Mathalan bwana, mimi nimekuuzia shamba langu, au umekuja niuzie shamba, ushaliona wewe, walijua shamba hilo, au niuzie nyumba, waijua wewe. Kwa hiyo nimekuuzia mimi kwa shilingi 400,000 au 800,000 mathalan, tukawa tumekubaliana tukaandikishiana, lakini mimi sijakukabidhi karatasi wala huja nikabidhi pesa. Biashara ishapita, kilichobakia tumewekeana muda tu lini tuje kunikabidhi basi, lakini biashara ishapita, kwamba wewe utanikabidhi thamani na mimi nitakupa, kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jabir. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Jabir yamuuzie ngamia wake, wakapatana bei kila kitu, ikasharutishwa sharti ya kwamba lazima afike mpaka nyumbani, na sharti hii si katika sharti zenye kuathiri bei, kwa sababu sharti zenye kuathiri bei tumeshazitaja kwamba hizo hazikubaliki. Sasa alipofika ikawa ni masala ya kukabidhiana tu thamani, yule atoe ngamia na Mtume sallallahu alaihi wasallam amkabidhi pesa zake, akapewa ukia yake na yeye akabidhi ngamia. Kwa hiyo hiyo ndio zungumzia tayari ni biashara. Sisi tushaelewana kwamba mimi nitakuuzia kitabu kwa shilingi 40,000, sawa, nimekubali, na kitabu chenyewe chafahamika kwamba ni kitabu fulani, labda nitakuuzia Bulughul Marami kwa shilingi 10,000, tayari mimi nimekubali, sawa, nitakupa 10,000 yako, ukileta kitabu nitakupa 10,000. Kwa hiyo biashara ishafanyaje? Ishapita. Kwa hiyo mimi nimekuuzia lakini sina, hilo halifai. Kama mimi niko nacho خلاص, haina matatizo. Na
Fahamu kwamba kwa mfano unamdai mtu, baada ya kulipa pesa anakupa cheki, kama ukachukua cheki ukatoa hela benki.
inafaa kukulipa kwa cheki, inafaa, ila katika masala ambayo ndani yake yana riba, na yafai vile vile tajiri. Naam. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع العربان. رواه مالك قال: بلغني عن عمرو بن شعيب به، بلغني عن عمرو بن شعيب به. طيب، hadithi imepokewa kutoka kwa Amr bin Shuaib Kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake radhiyallahu anhu. Tumesema babu yake ni Abdullah bin Amri ibn al-Asi, ndio babu yake Shuaib. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'i al-urban, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam bai'u al-urban. Hadithi amepokea Imam Malik katika Muwatta, kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Muwatta, akasema balaghani an Amr bin Shuaib bihi. Hadithi ni dhaifu. Amesema Al-Hafidh ibn Hajar katika Talkhis Al-Habir, الحديث له طرق تنتهي بعمرو بن شعيب عن أبيه عن جده. Hadithi ina njia nyingi ambazo zote zinakomelea kwa Amr bin Shuaib kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake. Imam Malik ameipokea hadithi hii, kadhalika Abu Daud, kadhalika Ibn Majah, wa fihi rawi lam yusam, na katika riwaya hiyo kuna rawi ambaye hakutajwa, kwa sababu Imam Malik mwenyewe amesema balaghani, imenifikia mimi kutoka kwa Amr bin Shuaib, kwa maana kuna habari imemfikia lakini hakumtaja huyo aliyempa habari hiyo. Kwa hiyo tayari kuna ibham, na ibham ni sampuli katika sampuli za jahala. Kuna kauli inayosema kwamba huyo rawi ambaye hakutajwa ni Abdullah bin Amir al-Aslami, Abdullah ibn Amir al-Aslami, na inasemekana kwamba ni Abdullah ibn Lahia, Abdullah ibn Lahia na sio Luhaia, lakini kila mmoja katika hao ana dhaaf. Na rawahu ad-Daraqutni wal-Khatib, kadhalika hadithi ameipokea al-Imam ad-Daraqutni na al-Khatib al-Baghdadi, lakini katika riwaya yake kuna Al-Haytham ibn al-Yamani Al-Azdi amemdhoofisha, lakini kauli ya Abu Hatim anasema ni saduq. Na Imam al-Baihaqi ameipokea hadithi hiyo kwa njia ya Asim bin Abd al-Aziz an al-Harith bin Abd al-Rahman ibn Amr bin Shu'aib. Na Abd al-Razzaq as-San'ani ameipokea hadithi hii hali yakuni mursal an Zaid ibn Aslama wa qala dha'ifun ma'a irsalihi, kasema ni dhaifu pamoja na irsali yake. Kwa hiyo ukiangalia turuki zote za tariki ya Abu Daud na Ibn Majah na Imam al-Baghawi na al-Baihaqi, wote wamepokea hadithi hii kwa njia ya Abdullah bin Maslama na Hisham bin Imara. Abdullah bin Maslama bin Qanab na Hisham bin Imara na Abu Mus'ir az-Zuhri wote na Ibn Wahbi, wote hao wamepokea hadithi kutoka kwa Malik, na Malik asema balaghani an Amr anna Amr ibn Hisham wa dhakara alhadith anna Amr ibn Hisham. Kadhalika wengineo katika wanawachuoni wamepokea kwa njia ya Habib bin Abi Habib Abu Muhammad, yani katibu Malik an Anas, katibu Malik bin Anas. Tayib, tukiachana na suala isnadi ya hadithi, sanadi yake kama ina dhaifu, lakini wanawachuoni wa hadithi na wanawachuoni wa fiqhi hawakuacha kuitolea maelezo hadithi hii, na tutatoa maelezo kwa mukhtasar kuhusiana na bai'u al-urbun au bai'u al-urban. Neno al-urban ni kwa dhammi ya aini, al-urbani, alafu ra sakina na ba maftuha.
wa alif akhiruhu nun, urban. Kadhalika inasomwa urbun. Mtu asije akashangaa mbona inasema urbun na hali yakuwa ni urban, au mtu kazoea arubun akasoma akasikia urban akashangaa. Kadhalika inasomwa urbun kwa hamza na urban na urban kwa hamza zote inasomwa hivyo. Sasa ni ipi bei urban? Wanawachuoni wanaielezea bei hii au biashara hii kwamba Ibn Qudama anasema wa huwa an yashtariya as-sil'ata fayadfa'u ila al-ba'i dirhama au ghayrahu ala annahu in akhadha as-sil'ata ihtasaba bihi min ath-thaman wa in lam ya'khudh fadhalika lilbai'. Bei al-urbun, Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni anasema ni kununua, wa huwa an yashtariya sil'ata, nao ni mnunuzi kununua bidhaa. Wa huwa an yashtariya sil'ata, nao ni kununua bidhaa. Fayadfa'u ila al-ba'i dirhama, kisha anampa yule mwenye kuuza, kisha yule mwenye kununua anampa yule muuzaji dirhamu moja au ghairahu, au kitu kingine. Mwenye kuuza anapewa dirham na mnunuzi. Mnunuzi anakuja anamwambia chukua dirhamu moja hii, au ampa kitu kinginecho. Ala annahu in akhadha sil'a, juu ya kwamba iwapo ataipata ile bidhaa, ataichukua bidhaa, uhtisiba bihi min athaman, dirhamu hiyo itahesabika katika thamani. Wa in lam ya'khudh, na ikiwa hakuchukua kitu, fadhalika lilbai', pesa hiyo inakwenda kwa nani? Itakwenda kwa mwenye kuuza. Mfano, umekwenda kwa mtu, labda umekwenda kununua mchele, kamwambia leta shilingi 10,000, au akatoa shilingi 10,000 mathalan. Pesa hii pengine mchele atakana shilingi 50,000, sasa nimetoa shilingi 10,000 hii. Kama nikichukua bidhaa niliyotaka, basi katika hizo pesa kwenye thamani ya hiyo pesa 50,000 na hizi itahesabika, kwa hiyo nitakuwa nimebakisha 40,000. Na kama hakurudi kuchukua tena, pesa inakwenda kwa nani? Kwa mnunuzi, pesa inabaki kwake. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala pia ameeleza hivyo hivyo, asema wa minha, katika kuelezea albuyuu almanhiyu fi albuyuu almanhiyi anha, akasema wa minha bai'u al-urbani, na miongoni mwa bei zilizokatazwa ni bei inaitwa bai'u al-urbani. Wa yuqalu al-urbun, na inaitwa vile vile al-urbun. Wa huwa an yashtariya sil'atan min ghairihi, nayo ni mnunuzi anakwenda kununua bidhaa kwa mtu mwingine. Wayadfa'u ilayhi darahima, na anampa dirhamu. Ala annahu in akhadha as-sil'a fahiya min ath-thaman, kwamba yeye akichukua bidhaa basi pesa hiyo itakuwa ni katika zile thamani. Wa illa fahiya lilmadfu'i ilayhi majana, na ikiwa hakuchukua bidhaa akawa hakurudi tena, basi pesa hizo zitachukuliwa na yule aliyepewa bure. Asema wayufassaru aidha, na bai'u al-urbuni inafasiriwa vile vile bi an yadfa darahima ila sani'in, ni mtu kumpa dirhamu fundi, akampa pesa fundi.
Liyamala lahu khuffan, ili amtengenezee khofu, au khataman, au amtengenezee pete, au yansuja lahu thawban, au amshonee nguo, ala annahu in radiyahu, juu ya kwamba akiridhia hilo, falmadfuu min athaman, kwa kile ambacho kitakuwa kimetolewa kitakuwa ni katika hiyo thamani, wa illa fahuwa lilmadfui ilayhi, na ikiwa sio hivyo basi pesa ile itakwenda kwa yule aliyepewa. Yani kama kitu hakuridhika nacho tayari pesa ni ya fundi. Tumeelewana? Bwana, nishonee kanzu ya sampuli kadha kadha, shilingi ngapi? 15,000, hii hapa. Lakini ukikubali ikiwa iko tayari ukaridhika nayo, hiyo pesa ni ndio thamani yenyewe, ushalipa. Na kama ikiwa hukuikubali, basi hizi pesa zitabaki kwa fundi vile vile, hakuna kitu kingine utakachokipata. Mnaelewa mpaka hapo? Sasa nini hukumu yake? Nini hukumu ya bei al-urbun? Ikhtalafa ahlu al-ilmi fi hadhihi al-mas'ala ala qawlayn, wamekhtalifiana wanawachuoni katika masala haya juu ya kauli mbili. Alqawlu alawwal, kauli ya kwanza, ذهب جمهور الفقهاء من الحنفية والمالكية والشافعي، wameelekea jumhur الفقهاء, wengi katika fuqaha katika Hanafia na Malikia na Shafi'i. Wa fi ihda riwayatayn an Ahmad, na moja katika riwaya mbili za Imam Ahmad kutoka Imam Ahmad, wa huwa ikhtiyaru Abi al-Khattabi min al-Hanabila, nao ndio msimamo ulichaguliwa na Ibn al-Khattabi katika wanawachuoni wa Hanabila, ila adami jawazi bai'i al-urbuni, kutokufaa biashara au bei ya urbuni. القول الثاني قول يبيلي ذهب الحنابلة في المشهور عندهم من الرواية، وميلكي حنابلة وقول اللي مشهور وواو katika riwaya جواز بيع العربون، كجوز kuuziana بيع العربون. قال النووي القول القائلون بالقول الأول، ونكسم قول ya kwanza. قال النووي ومسمى إمام النووي katika المجموع في مذاهب العلماء في بيع العربون، alipokuwa anazungumzia madhehebu ya wanawachuoni katika biashara ya urbun, akasema waqad dhakarna anna madhhabana butlanuhu, tumetaja kwamba katika madhehebu yetu ni ubatili wa bei hiyo, bei al-urbun, kwamba haifai. In kana shartu fi nafsi al-iqdi, ikiwa sharti ni katika hiyo iqdi yenyewe. وقال الخطابي اختلف الناس في جواز هذا البيع، na Imamu al-Khattabi amesema wamekhtalifiana watu katika kufaa bei hii, faabtalahu Malikun والشافعي للحديث, bei hiyo wakaibatilisha wakaifanya kuwa ni batil wala wachuoni hawa Imamu Malik na Imamu Shafi'i kwa sababu ya hadithi, walima fihi min ash-sharti al-fasidi, na yale ambayo yako ndani yake katika sharti ambayo ni yenye kuharibika, sharti mbaya fasid, kwa sababu ndani yake kuna sharti ambayo ni fasid, kutaka kula mali ya watu kwa dhulma. Walgharar, kadhalika ndani yake kuna hadaa. Wa akli almali bilbatil, na kula mali kwa batil. Wa abtalahu aidha ashabu rai, na vile vile ashabu rai wamebatilisha bei hiyo, wakasema ni bai'un muharram batil. Adillatu alqauli alawwal, dalili za kauli ya kwanza. Qauluhu ta'ala, dalili ya kwanza ni kauli yake Ta'ala aliposema, ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, Enyi ambao wameamini, msile mali zenu baina yenu kwa batil. Wa akhadha al-urbun min akli amwali an-nas bil batil, na kuchukua urbun ni miongoni mwa mambo ya kula mali za watu kwa batil. Qala al-Qurtubi fi tafsiri qawlihi ta'ala ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Amesema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika al-Jami' al-Ahkam au al-Jami' li Ahkam al-Quran, alipokuwa akitafsiri kauli yake ta'ala ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, qala, akasema al-Qurtubi waman akala al-mala bil batil wa min akli al-mali bil batil bay'u al-urbun au bay'u al-urban, miongoni mwa namna ya kula mali kwa batil ni bei ya urban, wa huwa ghairu jaizin inda jamaati fuqahai al-amsar, na jambo hilo si jaiz, halifai kwa jamaa au kwa kundi la fuqaha wa miji min alhijaziyin waliraqiyin, miongoni mwa ulamaa wa Hijazi na maulamaa wa Iraqi, liannahu min babi bai'i alqimar walgharari walmukhatara, kwa sababu ni katika bei za kamari na hadaa na hatari, wa akli almali bilbatil bighairi iwadhin, na kula mali kwa batili pasi na kupatikana badali yoyote. Wachukua pesa hizo kwa ipi? Mtu anakwambia niuzie kitu fulani, anamwambia lipa pesa, lakini ukija kuchukua ndiyo thamani yenyewe, usipochukua pesa yako ndiyo imekwenda. Sasa ikiwa hakuchukua pesa hii enda vipi? Kwa hiyo inakuwa ni katika aklu amwali nnasi bilbatil. Kwa hiyo kwa sababu imechukuliwa mali bighairi iwadhin wala hibatin, wadhalika batilun biijma', na hili ni jambo la batili kwa ijma'. Wa bai'u al-urbani mafsukhun idha waqa'a ala hadha alwajh, na bai'u al-urban ni yenye kufasikhiwa, haifai itakapokuwa imepatikana kwa njia hii. Wa ba'dahu turaddu as-sil'a idha kanat qa'ima waqad ruwiya an qaumin minhum, na baada ya hapo silaha bidhaa ile itarudishwa itakapokuwa ni yenye kusimama na zimepokewa kutoka kwa jamaa katika wao kauli hiyo. Yani dalili za sunna ni hadithi hii dhaifu, naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam an bei al-urban. Sababu ambazo zimewafanya waiharamishe bei hii ni hizi zifuatazo. Qala Abu Umar huwa haramun alayya au huwa haramun ala qawli Malik والشافعي وأبي حنيفة لأنه من بيع القمار والغرر والمخاطرة. Amesema Imam Abu Umar, yani Ibn Abd al-Barr, nao ni haramu kwa kauli ya Malik na Shafi'i na Abi Hanifa, kwa sababu ni katika bei za kamari na hadaa, kadhalika ni katika hatari na kula mali za watu pasi na badali wala hiba, wa dhalika batilun, na hilo ni jambo la batil. Kadhalika amesema Al-Khattabi wa abtalahu Malik wa Shafi'i ila akhir kalami, kwamba Imam Shafi'i na Imam Malik wamebatilisha biashara hiyo. Kadhalika qala Ash-Shawkani, amesema al-Imam Ash-Shawkani katika Nail al-Awtar, wa hadithu al-babi au al-illatu fi an-nahy ishtimaluhu ala shartain fasidain, na sababu ya kukatazwa ni kukusanyika katika bei hiyo masharti mawili ambayo ni yenye kuharibu. Wasayati bayanu dhalika fima ba'd insha Allah. Qala Ash-Shawkani wa hadithu al-babi, na hadithi iliyopo katika mlango huu, yadullu ala tahrimi al-bai'i ma'a al-urban, inafahamisha juu ya uharamu wa biashara hiyo bei al-urban, yani bei pamoja na urban.
Wabihi qala aljumhur, na kwa kauli hiyo wamesema jumhuru lulama. Wa khalafa fi dhalika Ahmadu, na Imam Ahmad amekhalifu hilo. Kisha sema wal aula ma dhahaba ilayhi aljumhur لأن حديث عمرو بن شعيب قد ورد من طرق يقوي بعضها بعضا. Na aula ni yale ambayo wamekwenda nayo jumhur, kwa sababu hadithi ya Amr bin Shuaib imepokewa kwa njia nyingi ambazo zinatiana nguvu zenyewe kwa wenyewe. Waliannahu yatadhammanu alhadar, na kwa sababu hadithi hiyo pia imekusanya jambo lililokatazwa. Wa huwa arjahu min alibaha, nayo itakuwa na nguvu zaidi kuliko kuhalalishwa, kama taqarrara fi usul, kama vile ambavyo imekaririka katika usul. Kauli ya pili ni kauli Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala bijawazi bei al-urbun, ambayo inazungumzia kufaa kwa bei al-urbun. Na adilla ya kauli na dalili za watu hawa ni athari iliyokuja kutoka kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ambayo ni athari dhaifu, annahu ishtara min Safwan ibn Umayyah daran li Umar ibn al-Khattab. Imepokewa kutoka kwa Sufyan bin Uyayna, kutoka kwa Amr bin Dinar, kutoka kwa Abdurrahman bin Farrukh maula Nafi bin al-Harith, ambaye alikuwa ni amir wa Umar katika mji wa Makka, kwamba yeye alinunua kutoka kwa Sufyan bin Umayya nyumba ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kwa dirhamu 4000, na akashurutisha juu yake Nafi, ikiwa Umar ataridhia basi bei itakuwa ni yake, na asiporidhia Safwan atachukua dirhamu 400. Mimi nakuuzia hii nyumba, na nyumba hii ni ya watu wa Umar. Umar mwenyewe kahama kwenda zake Madina. Sasa mimi nakuuzia hii nyumba, lakini Umar akiridhika, lete pesa dirham 400. Umar akiridhika, nyumba ni yako na thamani ushatoa. Lakini Umar kama hajaridhika, huna chako, nyumba hamna na pesa ndio ishakwenda. Wasemaje bwana? Kwa hiyo wakaweka sharti hiyo, lakini hadithi ni dhaifu kwa sababu Abdurrahman bin Farrukh ni maqbul, yani idha tubi'a wa illa falayyu alhadith kama anavyosema al-Hafidh. Na kadhalika kuna hadithi kutoka kwa Zaid bin Aslam, yani al-Adawi, kwamba aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na bei urbun, akaihalalisha. Hadithi nayo vile vile ni dhaifu, kwa sababu Zaid bin Aslam pamoja na kwamba ni alim tena thiqa, lakini yeye alikuwa akifanya irsali, anafanya irsali. Amesema Ibn Qudama baada taarifi bei al-urbun, baada ya kuarifisha bei al-urbun, Ibn Qudama akasema qala Ahmad la ba'sa bihi. Imam Ahmad amesema kwamba bei hii haina ubaya. Wafa'alahu Umar, na ameifanya bei hii Umar. Wa an Ibn Umar annahu ajaza, na kwamba Ibn Umar vile vile ameijuzisha, imetoka kwake kwamba amejuzisha bei hiyo. Na amesema Ibn Sirina la ba'sa bihi, kwamba bei hiyo haina ba'sa, haina ubaya. Kadhalika kuna kauli ya Ibn Musayyib Said yani na Ibn Sirin, wote wanasema kwamba hapana ubaya katika hilo. Arrajih fi almas'ala, kauli iliyorajih ni kwamba bei hii ni jaiz na asli ni ibaha. Kwa hiyo bei al-urbun ni bai'un sahih. Lajnatu daima lilifta au lilbuhuth alilmiya walifta, ambaye ilikuwa udhu yake ni Sheikh Bakari Abu Zaid Saleh Al-Fawzani, na naibu rais alikuwa ni Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh.
Na rais wake alikuwa ni Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz. Kadhalika wameijuzisha bei hii katika fatwa nambari 19637. Tumeelewana? Kwa hiyo ni bei ambayo ni jaiz, lakini kuna ikhtilafu za wanachuoni katika hilo, lakini kauli inaonekana kwamba ina nguvu. Bei al-urbani ni bai'un sahihun. Kadhalika kuna fatwa imetoka kwa Mujammaa al-Fiqh al-Islami kuhusiana na bai'u al-urbun. Nasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi. إن مجلس مجمع الفقه الإسلامي المنعقد في دورة المؤتمر الثامن ببندر سير بيغوان بروناي دار السلام من 1 إلى 7 محرم سنة 1414 من الهجرة الموافق ب 21 إلى 27 يونيو سنة 1993 ميلادي. بعد اطلاعه على البحوث الواردة إلى المجمع بخصوص موضوع بيع العربون، وبعد استماعه إلى المناقشات التي دارت حوله، قرر ما يلي: المراد ببيع العربون بيع السلعة مع دفع المشتري مبلغا من المال إلى البائع، على أنه إن أخذ السلعة احتسب المبلغ من الثمن، وإن تركها فالمبلغ للبائع، ويجري مجرى بيع الإجارة لأنها بيع المنافع. ويستثنى من البيوع كل ما يشترط لصحته قبض أحد البدلين في مجلس العقد السلم، أو قبض بالبدلين مبادلة الماء الأموال الربوية والصرف. ولا يجري في المرابحة للأمر بالشراء في مرحلة المواعدة، ولكن يجري في مرحلة البيع التالية للمواعدة. يجوز بيع العربون إذا قيدت فترة الانتظار بزمن محدود، ويكتسب العربون جزءا من الثمن إذا تم الشراء، ويكون من حق البائع إذا عدل المشتري عن الشراء. Fatwa ya Mujammaa al-Fiqh al-Islam inazungumzia jambo la urbun kama ilivyojieleza tuliposoma kwamba majlisi ya Mujammaa al-Fiqh al-Islam ambayo ilikaa katika semina yake ya 8 katika mji wa Bandar Seri Begawan ambao ni Brunei, Dar es Salaam, mji wa Brunei, katika vijinchi vidogo duniani, moja vile vile ni Brunei, na mji wao mkuu unaitwa Dar es Salaam. Al-Asima, mji mkuu ni Dar es Salaam. Brunei iko wapi? Hamjui Brunei iliko? Brunei iko mashariki ya mbali, iko mashariki ya mbali katika nchi za Malayu, Almalayu. Nchi za Malayu ni zile nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kimalayu, Indonesia, Malaysia na kadhalika, Brunei. Hizi ni nchi za Malayu. Malaysia imegawanyika sehemu mbili, kuna visiwa kwenye sehemu mbili, kisiwa kiko sehemu mbili au nchi kwenye sehemu mbili. Kwa upande mmoja umetenganishwa na bahari, huku ndio Kuala Lumpur, mji mkuu, ambao kwenye Kuala Lumpur chini kuna kisiwa cha Singapore, na upande huu wa Kuching upande wa pili ndio kuna kisiwa cha au kuna nchi ya Brunei, kijinchi kidogo ambacho ni tajiri katika nchi tajiri duniani.
Na wafalme wake ni katika orodha ya top 10 katika matajiri wakubwa wa dunia, lakini Hassan nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo ilifanyika daura ya maulama walikusanyika katika mji wa Brunei. Inasemekana kwamba yule rais wao alisoma Azhar zamani, lakini masufi waliokupita mipaka. Kwa hiyo walikusanyika maulama wakazungumzia katika mambo wanayozungumzia ni bei ya urbuni, nini hukumu yake, ndio katoka fatwa hiyo. Na kikao hicho kilifanyika au mu'tamari huo, daura hiyo ilifanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 Muharram mwaka 1414, sawa sawa na tarehe 21 mpaka tarehe 27 ya mwezi Juni 1993, mwaka 93 ilikusanyika. Baada ya kuzisoma research ambazo zimeletwa kwa mujamma zinazohusu maudhui ya bei ya urbuni, baada ya kusikiliza zile buhuthi zilizoletwa pale, tafiti mbalimbali za wataalamu zilizoletwa na kufanyiwa munakasha, zikanakishiwa, mujamma ile ya wanawachuoni ikapitisha haya yafuatayo. Kasema kwamba muradi kwanza wa bei al-urbun nini maana yake, kama alivyoeleza Ibn Qudama, kama alivyoeleza Imam Nawawi, ndio maana yake, hatuna haja ya kurejea. Kadhalika wakasema bei al-urbun itafaa, lakini itakapokuwa muda wa kusubiri umefanywa takyidi kwa muda maalum. Mfano, bwana, mimi nimekuuzia au nitakuuzia kitu fulani, toa pesa ha? Lakini ikifika mpaka muda fulani hujatimiza pesa zako au huja kuchukua kitu hicho, basi usije tena, pesa hutopata na bidhaa hutopata, lakini bizamani mahdud. Na ikawa pesa ile inayotolewa inahesabika kama ni katika thamani, kama ikiwa atakuja kuchukua basi ile ni katika thamani vile vile, asipokuja kuchukua ndio basi kazi ya maisha. Nasema jambo hilo ni jaiz, lakini kwa sharti tu kuwekwe muda. Hiyo ndiyo fatwa ya Mujammau Alfiqhi Alislami. Wallahu ta'ala a'lam. Maswali? Bidhaa mahali iliponunuliwa, yani mahali hapo umenunua na hapo hapo wauza, nini hukumu yake? Hadithi Ibn Umar itafafanua. Wala tushifu ba'daha ala ba'd wala tabi'u alwariqa bilwariqi illa mithlan bimithlin wala tushifu ba'daha ala ba'd wala tabi'u minha ghaiban binajizin. Au katika hadithi ya Ubada bin Samit tunasema aldhahabu bildhahabi walfiddatu bilfiddati والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. Hadithi hizi ndio zinakuja kufafanua swala hilo, masala ya kuuza. Maana tumefanya haraka tu kuyazungumza mambo haya, lakini mahala pake katika mlango wa riba. Kuna mambo mengi tutakuja kuona huko mbeleni, mambo ya khiari, mambo ya riba, namna yanavyokuwa insha Allah. Ishkali nyingi zitaondoka kwa sababu hadithi ziko wazi. Kwa hiyo fasbir inna al-aqibata lilmuttaqin. Naam,
Na kuingia kumpa mtu.
ikatazwa kwa sababu ya ijara au usumbufu ambao anaopata yule mwenye kuuza. Umekaa nacho kitu kiko ndani miezi au miaka kiko ndani, mtu aje kununua. Kwa hiyo akiweka sharti hilo mwenyewe basi itakuwa ni jaiz, haijaharamishwa. Yaani wewe unaje kwamba umekaa na kitu miaka 5 kiko Dukani kwa badala ya kuuza wewe upate faida, mtu kakaa dukani tu, wewe huuzi wala yeye aje. Katoa shilingi 2000, mwisho 15,000, katoa 2000 yake, basi 2000 inatoa, alafu nikipata nitakuja tena nitakuja kuchukua. Aje, mwaka umekatika. Kwa hiyo ni khilafu, masala ya khilafu, hakuna hadithi. Na kwa hadithi kwa wazi basi khilafu isingezingatiwa, lakini hadithi haikuwa wazi katika hili. Hadithi si sahihi, hadithi si sahihi.